Jambo jingine ambalo linasaidia katika malezi, kuwachagulia marafiki wazuri. Utafiti unaonyesha kwamba vijana wengi walioharibikiwa, asilimia 60 ya kuharibikiwa ni kutokana na ushawishi wa marafiki zao. Lakini huu utafiti umetanguliwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohimiza mtu kuchagua rafiki aliyokuwa mzuri. Wazazi tuko busy sana, mtoto hata marafiki zake huwajui. Tena unamwambia usiniletee marafiki zako nyumbani, nimekwambia mara ngapi? Bali mzazi unachotakiwa kukifanya kama hakuletei marafiki, andaa karamu nyumbani, mwambie una marafiki zako shuleni unacheza nao mpira, na waalikeni Jumapili pilau nyumbani. Atashangaa mama ya nini? Mwambie mimi nawaalika tu. Lakini wewe mzazi utakaa pembeni, utaangalia jinsi wanavyokula, wanavyozungumza. Katika kuangalia utajua huyu mtoto mmoja mharibifu pale. Kwa hiyo unaanza kutafuta mikakati ya kumweka pembeni na urafiki wa mtoto wako. Lakini unamwambia sitaki uniletee marafiki, kachezeni huko, hapo ukija unakuja peke yako, hutowajua marafiki wa watoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yupo katika dini ya rafiki yake. Mmoja wenu aangalie ni nani anayemfanya rafiki. Sisi watu wazima vile vile ni hivyo hivyo, lakini kwa watoto ni muhimu zaidi, kwa sababu watoto wanaathirika kwa kiwango kikubwa.